Happy Sabbath. Ya, tunafurahia Bwana siku ya leo, siku ya Sabato, siku ya furaha, kwa sababu ya kutupea nafasi kama hii ya kuja kumwabudu. Sabato ya leo nataka tuangalie fundisho kuhusiana na injustice in connection with that angel's message as one of the last signs of the close of human probation. Kiswahili tunasema dhuluma ikishikanishwa na ujumbe wa tatu kama moja ya dalili za kufungwa kwa mlango wa rehema. Na fungu ambalo litatuongoza ni kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11 na 12. Linasemaje?
Na nitasoma. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
mchafu azidi kuwa mchafu,
na mwenye haki na azidi kuwa kufanya haki,
mwenye haki azidi na kuwa mwenye haki, kufanya haki,
kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu na azidi na kutakaswa.
Na 12, tazama naja upesi,
Aha. Tazama naja upesi,
na ujira wangu u pamoja nami,
na ujira wangu pamoja nami,
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Yeah.
Kwa hivyo hapa tunaona moja ya dalili za siku za mwisho ama moja ya ishara ya siku za mwisho ni kwamba duniani kutakuwa na injustice au dhuluma, na pia kutakuwa na filthiness ama uchafu. Ijapokuwa pia kutakuwa na wale watatakaswa na watazidi na kutakaswa na kutenda haki. So moja ya dalili ya kwamba sasa mlango wa rehema unaenda kufungwa na Yesu anakuja mara ya pili ni wakati ulimwenguni kutakuwa na utawala wa kunyanyasa, hakutakuwa na justice. Wengine watakuwa wanajinajisi ama wanajishafua, na pia wengine watakuwa wanajitakasa na watazidi na kutakasika, na wengine watazidi na kufanya haki na kutenda haki. Hiyo ndio kitu nataka tuangalie sasa in connection with the third angel's message. Tukitaka kujua nani ambaye sana sana shetani anatumia kuleta injustice wakati wa mwisho, tusome unabii sasa. We need to study more about the prophecies. Tuone utawala, sababu sana sana wale ambao wanatendea wengine injustice ni wale wako in power, wale ambao wako in authority ndio sana sana wanahusika na hiyo inaitwa injustice. Kudhulumu inafanywa na wale wako katika mamlaka, wanawanyanyasa wanyonge, nao wanyonge wakinyanyaswa wanakuja pamoja kwa ajili ya kutetea haki zao. Sasa unapata duniani sasa kunakuwa na vurugu, maandamano, kunakuwa migomo, na hizi ndizo tunaona. Kwa hivyo sasa ni vizuri sana tujue nani basi anaongoza uongozi ambao unanyanyasa. Na hiyo hatutaenda mbali sana, tutaenda tu katika Ufunuo 13 na Ufunuo 17. Ufunuo 13, angalia kama inaonekana hapo. Inaonekana kama ni inue. Ufunuo 13 tunaona kuna huyu mnyama ambaye katika Ufunuo 13 mstari wa 7 anasemekanaje? Ufunuo 13 mstari wa 7. Huu ni utawala ambao unaitwa mnyama, mstari wa 7.
Ufunuo 13 mstari wa 7 nasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu
Aha.
na kuwashinda.
Aha.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Kwa hivyo huyu ndiye anafanya vita na watakatifu, number 1, ananyanyasa watakatifu na pia anapewa uwezo juu ya
Makabila, lugha na jamaa na taifa.
kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Kwa hivyo Tukielewa huyu ni nani, na sisi tunaelewa huu ni Roma ya mapapa ama makao makuu ya kanisa la Katoliki duniani. Tunajua hii ndiyo mnyama. Ufunuo 13 ni upapa. Kwa upapa ndio ulionekana wakati wa mwisho ukitawala, ukitesa watakatifu na ukaonekana ukitawala kabila, lugha na jamaa
Na mataifa.
na pia tunamuona tena katika Ufunuo 17. Upapa pia unaonekana katika Ufunuo 17 kama huyu mwanamke ambaye anamkalia huyu mnyama. Hebu tusome usikie Ufunuo 17:18 ikielezea kuhusu bado upapa.
Ufunuo 17:18 inasema na yule mwanamke
Inasemaje? Yule mwanamke huyu anaitwa Babeli Mkuu, ambaye anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
uliyemuona ni mji ule mkubwa
Pia huu unaitwa mji ule mkuu
mwenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi.
Yeah.
Kwa hivyo sasa, wakati wa mwisho, falme za ulimwengu zinakuwa chini ya mamlaka ya huu mji mkubwa ambao ni Vatican City. Na huu mji unaitwaje? Unaitwa Babeli, anaitwa, ako na jina la siri na limeandikwa katika kipaji cha uso wake, Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Makahaba.
Kumaanisha kwamba sasa huyu anatawala kisiri. Roma ya kanisa iliweza kutawala Ulaya kipindi kilikuwa kinaitwa kipindi cha zama za giza, kuanzia mwaka wa 538 na mpaka mwaka wa 1798, na upapa ukaweza kutawala serikali na kanisa, ukaweza kuondoa uhuru wote, religious na civil liberties. Wakati upapa ulitawala Ulaya, ulinyanyasa Ulaya kwa sababu uliondoa uhuru wote, uhuru wa dhamiri, uhuru wa masuala ya ile tunaita civil liberties. Na wakati walitawala dunia wakati wa kwanza, Ulaya ikaweza kuingia katika kipindi cha zama za giza, sababu uhuru wote uliondolewa, both civil and religious liberty. Lakini tunasoma historia vile Mungu alisaidia akainua Uprotestanti. Uprotestanti ambao ulikuja na akina, uliletwa na akina Reformers, akina John Wycliffe, akina Martin Luther, akina John Wesley. Kuna zawadi kubwa sana Uprotestanti uliletea dunia, na hii si watu wengi wanaelewa. Uprotestanti ulikuwa una restore freedoms, religious freedom, religious liberty na civil liberties. Na kwa hivyo sasa watu wakafunguka macho, wakaanza kujisimamia sasa kama watu, wakaanza kujitawala sasa. Watu wakaanza kuona umuhimu wa kujitawala. Na kwa hivyo wakati kulitokea basi Uprotestanti na kukatokea Wakristo na makanisa ambayo yaliweza kujitawala yakakataa kuwa chini ya utumwa wa Papa. Tunasoma vile upapa ulifanya. Upapa ulifanya nini? Upapa ulianzisha kikosi kinaitwa The Order of the Jesuit mwaka wa 1540 ambacho kilianzishwa na mtu anaitwa Ignatius Loyola, na lengo kuu ya Jesuit Order ilikuwa ni kurudisha makanisa ya Kiprotestanti na serikali ambazo zilikuwa zinasimama na Uprotestanti zikikataa kuwa chini ya utumwa wa Roma, chini ya utumwa wa Roma tena. Kwa hivyo kusudi kubwa ya Jesuit Order ni kurudisha, ni kuondoa liberties. Ya kwanza ikiwa religious liberty na ya pili ikiwa civil liberties. Na kwa hivyo tujue hiyo, na tunajua sasa Jesuit Order iliweza sana sana kupigana na Uprotestanti na ikapigana na matengenezo sana sana kule France, ikapigana na matengenezo yasiweze kuchukuliwa na kupokelewa na taifa la France. Na kwa sababu sasa France ilikataa matengenezo, basi huyu akaruhusiwa kutawala France, Jesuit wakatawala France, wakitumia wafalme wa France. Na sasa wafalme wa France wakanyanyasa wananchi wa France Na mpaka wananchi wa France wakafika mahali wakasema enough is enough, ya kukatokea ile tunaita French Revolution. French Revolution mwaka 1773 mpaka mwaka 1776. Na ile French Revolution pia ndio iliweza sasa kupindua pia mamlaka ya Papa, sababu tunasoma by 1798 France wakati wa Napoleon waliweza kuondolea Papa mamlaka ya kutawala masuala ya uraia. Ikawa sasa upapa hutawali masuala ya serikali. Kwa hivyo sasa Ulaya ikaweza kuwa na uhuru sasa wa kidini na uhuru wa kiraia, civil liberties. Na kwa sababu ya huyu kuachishwa kutawala na kukawa na liberties, for the first time in history kukatokea sasa huyu mnyama pili ambaye ni taifa la Marekani, ambaye alisimama na hizi nguvu mbili. Hizi nguvu mbili ni both civil and religious liberties ambazo katiba ya Marekani huwa inasimamishwa nazo, ya kwamba Marekani kuna uhuru wa kidini na uhuru wa self governance. Kwa hivyo hapo Marekani ni kuna makanisa ambayo haya ni ya Kiprotestanti ambayo ni makanisa hayako chini ya papa wakianza, na pia serikali ambayo haiko chini ya wafalme. Watu ndio wanachagua wafalme wa viongozi wao. Na pia katiba ya Marekani pia inatenganisha dini na serikali, kumaanisha kwamba hakuna state religion, kumaanisha kwamba serikali haiwezi kuingilia mambo ya dini na dini haiwezi kuingilia haistahili kuingilia mambo ya serikali. Pia kuna uhuru mwingi ambao umepeanwa na katiba. Kwa mfano, kuna uhuru wa kujielezea, ya kwamba kila mtu ana haki ya kufanya nini? Kujielezea. Na pia katiba ya Marekani inapea hata wananchi ruhusa ya kukosoa serikali yao. Sasa those freedoms zimetokana na Uprotestanti. Kwa Uprotestanti uliweza kupea watu liberties. Lakini sasa tukumbuke kwamba huyu kusudi lake ni kuondoa those liberties na kurudisha church and the state or churches na state chini ya mamlaka ya Pope through the order of the Jesuit. Yeah. Na kwa hivyo sasa wakati wa mwisho, kwa sababu ya makanisa ya Kiprotestanti leadership sana sana kutekwa na huyu, makanisa ya Kiprotestanti yametekwa na huyu kupitia kwa the order of the Jesuit, na kwa sababu makanisa ya Kiprotestanti wote yamekosa kuwa the true watchmen. True watchmen wamekosekana. Ukisoma Isaya chapter 56, Isaya 56 tunasoma kuhusu wachungaji wa Israeli. Inasemaje verse 10 na 11?
Nasema
Yeah.
walinzi wake ni vipofu,
His watchmen are blind.
wote pia hawana maarifa.
Ati wote pia hawana maarifa.
Wote ni mbwa walio bubu,
Wote ni mbwa walio bubu, hawezi kulia, kuota ndoto.
hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, hupenda usingizi.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu ya walinzi kulala, kwa sababu ya Waprotestanti kulala, hata Wasabato tutakuja kuona hiyo leadership watchmen, kwa sababu ya kuwa na unfaithful pastors, basi huyu amefanya nini? Ame take over. Na mkumbuke pia Bible inaita shepherd. Sijui mnajua kwamba Bible inaita pia viongozi wa serikali shepherd. Mna habari ya kwamba viongozi wa serikali pia wanaitwa shepherd? Ya, kuna nabii wakati wa Ahabu aliulizwa atabiri kama atashinda vita, mfalme atashinda vita, akamwambia niliona Waisraeli wakiwa kama kondoo ambao hawana shepherd, kumaanisha kwamba kiongozi wao angefanya nini?
Hawana shepherd. Hayuko huyo, ni
Angekufa, angeuawa.
alikuwa anaitwa
Alikuwa anaitwaje? Utakumbuka, unaweza Google tu shepherd.
Anaitwa.
Google utaona andika jina shepherd.
Imbwa
Na ukipata tusomee. Kumaanisha kwamba kwa sababu ya state leaders,
Mikaya.
Mikaya of Imla.
Mikaya.
Yeah.
Yeah.
Tunataka tusome hiyo nini?
Hiyo verse ukipata ni nzuri sana. Ina prove ya kwamba pia state leaders wanaitwa shepherd, na pia religious leaders wanaitwa shepherds. Sasa kwa sababu ya shepherds kuwa unfaithful, wawe ni state leaders na religious leaders, kwa sababu ya kuwa faithful, sasa adui anafanya nini? Amepata nafasi ya kuja na kufanya nini? Na kutawala. Adui ameingia ndani na ameweza kucontrol masuala sasa ya state na pia masuala ya religion. Yeah. Na kwa sababu ya wachungaji pia kuwa wachungaji wa mshahara na wachungaji kuwa wale ambao wanakula kondoo. Hiyo ni Ezekiel chapter 34,
Iko katika First Kings 22.
First King chapter 22.
Yeah.
Itusome
Wacha tusome.
verse,
Verse 22.
soma.
22.
22 verse 11.
Verse
Wafalme wa Kwanza 22 verse
22. Nafikiria ni kwanza.
Ehe.
Katika
Hiyo tu verse.
inasema hivi
Ehe, ni verse gani?
22 verse 19.
Ehe. Verse 17. First Kings wa kwanza na wa pili.
Wafalme
First Kings.
wa kwanza inasema, soma hiyo.
Oh, nisome.
Ehe.
Inasema, akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji.
Naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo asiye na mchungaji.
Bwana asema, hawa hawana Bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Yeah. Hawana bwana. Yeah, sio alikuwa na dhamiri vile mfalme akafanya nini? Angeuawa.
Angeuawa ya.
Kwa hivyo kusudi kubwa ya state leaders na religious leaders, Mungu anataka kuwa true shepherd.
Shepherd.
Ambao kazi ya true shepherd ni gani? Kujitoa hata kufa kwa ajili ya kondoo ambao wanawalinda.
Ya. Kondoo
Kwa hivyo kazi ya shepherd ni kulinda. Mkumbuke Yesu alisemaje akisema yeye ndiye mchungaji mwema, John 10 asema kwamba mchungaji wa mshahara anaona mbwa mwitu akija na anafanya nini?
anatoroka,
Anatoroka, anaacha kondoo kwa sababu kondoo sio mali yake.
si mali yake,
Kwa hivyo sasa, kwa sababu ya kukosekana true watchmen, faithful shepherds, basi hiyo ndio sababu kubwa huyu amepata kibali cha kuingia kwa makanisa na kutawala hata kanisa la Sabato duniani. Viongozi wetu sio wale ambao ni true shepherds, ni adui ameingia inside the gate na anabomoa misingi akiwa ndani ya muji, na hiyo ni hatari sana.
ndani ya
Kwa hivyo sasa dhuluma, sasa ukisoma Ufunuo 17 hii inaweka vizuri wazi ya kwamba dhuluma ya wakati wa mwisho inaongozwa na huyu akitumia huyu mnyama. Sasa huyu ni upapa, huyu mwanamke ni Rome akiendesha huyu mnyama. Mnyama ni serikali za dunia, akitumia sasa state leaders kuondoa freedom.
dunia. Freedom
Pia anashikana na religious leaders kuondoa freedom na liberty.
na liberty
Tunapoona liberty zikiondoa duniani, tujue kuna ushirikiano sasa kati ya huyu mwanamke na huyu mnyama ambao sasa sana ni the leaders. Na hakuna kitu hatari kama watchman akishirikiana na mwizi waibe mali watchman amepewa kuchunga. Si saa ingine tunasikiza story kama zile, unasikia watchman alishirikiana na wezi wakaiba bank. Unajua wizi kama huo ni hatari sana. Yeah, hakuna kitu kibaya kama watchman akiwa unfaithful, maana huwa anashirikiana na wezi ili nyumba ifanye nini? Iibiwe, iporwe.
iibiwe.
Sasa hii ndio kitu kimefanyika, na kwa kweli tunaona wakati wa mwisho huyu damu yote ambayo imemwagika ilipatikana ndani ya Babeli. Soma Ufunuo 18 verse 24. Revelation chapter 18 verse 24.
Na inasema
Aha.
na ndani yake
Ndani ya Babeli, ndani ya Babeli. Sasa Babeli ni huyu mwanamke Rome.
ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya Wale wote waliouawa juu ya nchi.
Ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu Na ya wote wale wote walio juu ya hii.
Ya nchi.
So all of those who are murdered in the earth in the last days, damu yao ilionekana hapa, either direct or indirect.
Indirect.
Mkumbuke huyu sasa anatumia either direct, sana sana indirect. Yeye ndiye anaweka policies ambazo ni za kunyanyasa na kuua.
Na kuua.
Ukisoma kitabu cha Proverbs chapter 29 verse 2, anasema when the righteous are in authority, soma.
Anasema wenye haki wakiwa na amri
Wenye haki wakiwa na amri,
watu hufurahia, bali mwovu atawalapo
watu hufurahia, bali mwovu atawalapo, watu huugua.
watu huugua.
Watu huugua.
Yeah.
People mourn when the wicked bear the rule.
Yeah, the rule.
Sasa soma Great Controversy kuhusu vile inasema, lakini kabla tuende kwa Great Controversy, hebu some kuhusu hiyo katika Old Testament. Moja ya dalili za siku za mwisho kwamba mlango wa rehema unaenda kufungwa. Nabii Amos akaiona na akaielezea. Amos chapter 5, ukianzia verse 18 anasemaje?
Nasema ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru.
kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru.
Yeah.
Endelea 19.
Tuendelee. Ni kama mtu aliyemkimbia simba
Ati ni kama mtu aliyemkimbia simba
akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba
akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba
akauegemeza mkono wake ukutani,
akauegeza mkono wake ukutani.
nyoka ikamuuma.
Ya hiyo, hicho kisa kinakumbusha kisa tulikuwa tunasoma tukiwa shuleni kuhusu Mtemakuni. Mtemakuni alikuwa anakatakata mti ikiwa karibu kuanguka, simba akasikia sauti akakuja. Mtemakuni akaamua ajiokoe kupanda juu ya mti. Akipanda juu ya mti akapata kule kuna nyoka juu. Mtemakuni akaamua basi wacha nijirushe katika mto ulio karibu ili niogelee. Akaona kule ndani ya mto kuna mamba anamgojea.
Kuna mamba.
Na sasa naye mti ilikuwa inakaribia kwangu. Sasa unaona hakuwa na bahati. Sasa ati siku ya Bwana, tumesikia siku ya Bwana, siku ya Bwana mlango wa rehema unaenda kufungwa.
Yeah.
Alafu Yesu akuja mara pili. Sasa siku ya Bwana inafananishwa na mtu aliyemkimbia simba, anakutana na
Na dubu.
na anaingia ndani ya nyumba, anapata akishika ukuta dirisha, nyoka anamu.
Na muuma.
Sasa simba na dubu ni ishara nini? Tusome kitabu cha Methali 24 verse 15. Ishara ya simba na dubu ni nini?
Proverb 24:15.
Yeah, 28:15.
28:15. Nasema Proverb 28:15.
Yeah.
Kama simba angurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya
Kama simba agurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya
awatawalaye maskini.
awatawalaye masikini. Ndivyo alivyo mtu mbaya awatawalaye masikini.
Maskini.
Kwa hivyo ishara ya simba na dubu ni watu wabaya ambao wanawatawala masikini. Bado tunaona bado ni viongozi ambao wanatawala wakiwanyanyasa masikini. Na huyu mnyama anafananaje? Revelation 13 verse 2. Hebu sikia vile tusome alifananaje huyu mnyama ambaye ni papa. Anafanywa na wanyama na nini na nini na nini?
Revelation 13
Verse 2.
anasema na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule mnyama alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Unasikia?
Yule joka akampa nguvu.
Unasikia huyu mnyama anafanana na simba agurumaye na dubu mwenye.
Yeah.
Kwa hivyo sasa huyu ni kumaanisha kwamba ndani yake kuna unyanyasa. Huyu anashikanisha dini na serikali, dini ambazo zinanyanyasa, dini ambayo inakataa freedoms, na pia serikali ambazo zinakataa kupeana freedom. Kwa hivyo sasa hapa ni kuhubiri ambazo zinapiga freedom.
Liberties ambazo zinanyanyasa. Na sasa nguvu mbili ambazo zinanyanyasa zikikuja pamoja, nafikiri watanyanyasa kiasi gani? Watanyanyasa kiasi kikubwa sana. Tusome hiyo Revelation 17 verse 4.
Revelation 17 verse 4 inasema
Huyu mwanamke alikuwa na kikombe ambacho kimeandikwaje? Kina nini? Kimejaa nini?
imejaa damu ya watakatifu.
Revelation 17 verse 4.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, imepambwa kwa dhahabu
Aha. Na nyekundu. Amepambwa kwa dhahabu.
na kito cha thamani na lulu.
Aha. Aha.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Kikombe cha dhahabu mikononi mwake
kilichojawa na machukizo
kilipojaa na machukizo.
na machafu ya usherati wake.
Kikombe kilijaa machukizo. Kiingereza kinasema kikombe
Inasema having a golden cup in her hand full of abominations and filthiness
full of abomination and filthiness.
of her fornication.
Sasa Revelation 22 ikatuambia he that is filthy let him be filthy.
Yeah.
Na mwanamke ameshika kikombe kimejaa filthiness.
Filthiness.
Kwa sasa mnafikiri nani anaongoza filthiness duniani? Bado ni huyu. Bado ni huyu anaongoza filthiness.
Filthiness.
Pia verse 6.
Hiyo Revelation inasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Yeah.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Yeah, kwa hivyo anamwaga damu ya watakatifu.
Yeah.
Haya. Yeah. Pia huyu mwanamke kuna uhusiano na wa filthiness na drunkenness. Filthiness na drunkenness. Hebu soma Isaiah chapter 28 verse 1. Alafu hiyo yote na kunyanyasa pia.
Isaiah 28 verse 1 inasema ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu,
Eha. Ole wa taji ya kiburi
ya walevi
ya walevi.
wa Efraimu.
Taji ya kiburi, unasikia hiyo ni kiongozi, viongozi.
Ya ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu.
Taji ya kiburi walevi. Kwa hivyo hawa wenye taji ya kiburi bado
Ni walevi.
ni walevi. Kwa hivyo wanaongoza lakini bado ni wale.
Tuendelee. Walevi.
Aha, endelea basi 6 tusikie kama watakuwa na justice wakilewa.
Aya 6 inasema, naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu.
Kwa hivyo ni kitu gani sana sana Biblia inakataza judges wasiwe nacho na wakubwa?
Naye
Kitabu cha Proverbs 23 anasema si
pombe. Proverb 23,
vizuri. Angalia verse 1.
23 verse 1
Anamwambia, anamuadvise aje ule mweli.
inasema utakapoketi kwa chakula,
Hapana. Angalia anasema
ule anaitwa
ule mweli si vizuri wafalme kunywa mvinyo.
ule anapewa advice na mamake, sijui ni 30
Angalia Proverbs anasema it's not wise, O king, for kings to drink wine. Nafikiri ni 30. Ni 31
31.
verse 1.
Oh, 31 verse 1 inasema, maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa.
The 4, verse 4.
Haya, verse 4. Ewe Lemueli,
Ehe, Lemueli,
Kunywa mvinyo hakuwafai wafalme,
kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, ki wapi kileo?
Ehe. Ehe. Kiwapi kileo?
5. Wasije wakanywa na kuisahau sheria,
Wasije wakanywa na kusahau sheria
na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
na kuipotoza hukumu ya haki aliye mtu aliye.
Taabuni.
Unaona sasa, wakikunywa walewe wanapotoza judgment, kunakuwa na injustice,
Judgment.
Verses.
Injustice.
injustice.
Yeah.
Rudi kwa hiyo Isaiah chapter 20, hiyo Isaiah chapter 28 usikie, kwa sababu ya divai na tutakuja kuona ulevi sasa.
Isaiah 28.
Isaiah 28 verse 7. Isaiah 28 verse 7.
Isaiah 28 verse 7.
Kwa sababu amefanya nini? Soma uteremke.
Isaiah 28 verse 7.
Yeah.
Inasema lakini hawa nao wamekosa kwa divai,
Nasikia wamekosa kwa divai.
Kwa divai, wamepotea kwa kileo.
Aha. Wamepotea kwa kileo.
Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo.
Unasikia kuhani, kuhani ni sana sana ni leaders na prophets ni church.
Yeah. Wamemezwa kwa divai,
Wamemezwa kwa divai,
wamepotea kwa kileo,
wamepotea kwa kileo,
hukosa katika maono,
kukosa katika maono.
hujikwaa katika hukumu.
Unasikia wanajikwaa katika judgment.
Judgment.
Aha.
Yeah, tuendelee.
Endelea.
Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu,
Unasikia ile filthiness, meza zote zimejaa machafuko na filthiness.
hapa na filthiness, hapana mahali palipo pasafi.
Aha. Aha.
Tuendelee.
Endelea.
9. Atamfundisha nani maarifa?
Yeah.
Atamfahamisha nani habari hii?
Mhm.
Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini?
Aha.
10. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Amri juu ya amri. Mhm. Yeah. Kwa hiyo pia tuelewe pia maana ya wine pia ni false doctrine,
False doctrine.
false
Doctrine.
ambavyo Babylon inafundisha kings na multitudes.
Yeah.
Na pia wine, na hii pia mshike hii ni policies.
Policy.
Policies, policy, policy.
Yeah.
Policy kwa Kiswahili tunasema ni sera.
Sera, yeah.
Sasa kuna sera ambazo Babylon inapea serikali za dunia ziongoze na hizo policies ambazo sasa those policies zinafanya wafalme wanyanyase wanaowatawala, wakubwa wanyanyase wale ambao wako chini ya mamlaka ya na hizo policies basi ndizo zinakuja kuleta
Wanaowatawala. Yeah. Revolution.
revolutions. Hebu tusikie ni kitu gani kilisababisha French Revolution. Ni kwa sababu ya Jesuit Order. Nimewambia Jesuit Order ilianzishwa mwaka gani? 1540 na mtu anaitwa Ignatius Rock.
15 Loyola.
Na kwa sababu Rome iliweza kuroga wafalme wa France wakakataa kuruhusu Protestanti au matengenezo, basi Jesuit wakaweza kukalia kings wa France na kings wakanyanyasa wananchi wa France mpaka wananchi wa France wakaweza kusema enough is enough.
Wa France. Is enough.
Sasa nataka tusikie policy ya Jesuit ni gani? Tusome Great Controversy page 276.4. Great Controversy 276.4 inasemaje?
DC
Yeah.
page
276.4 mahali anasema it was populi hapo katikati 27
26.
It was Pope
ilikuwa ni upapa.
that had begun the work. Ni hapo.
Hata hii ni sawa tu, ni sawa tu, lakini ni sawa tu, hata hii tusome hata hii, lakini hiyo ingine nitakwambia ni wapi.
Oh.
Hata ilikuwa ni upapa ambao ulikuwa umeanza kazi
Which atheism was completing.
ambayo atheism tunaitaje na Kiswahili?
Atheism. Watu wasio
Atheism ni wale ambao wakana Mungu,
Wakana Mungu.
Yeah, yeah, wanamalizia.
walikuwa na malizi. Ehe.
The policy of Rome had wrought out those conditions
Ati sera za Rumi zilikuwa zimeweka hiyo hali.
socio,
Sikiza, hali gani? Hali ya social, kisiasa na kidini,
socio, political and religious that were highly influence on the ruin.
ambayo ilikuwa inaharakisha Ufaransa katika kuangami.
Kuangamia, yeah.
Endelea.
Writers in referring to the horrors of the revolution
Waandishi wakielezea kuhusu mabaya sana ambayo yalifanyika wakati wa revolution, ni utawala wa anarchy uliotokea French Revolution, walisema
say that these excesses are to be changed.
ati hii hali ya
Excesses.
kujitwalia ilikuwa
Ibadilishwe.
charged, ilikuwa
Charged, yeah, charged. Ilaumiwe.
ilaumu
Upon the throne, changed upon the throne of the church.
ati iweze, hali hii ilikuwa ilaumu kiti cha enzi ama serikali na kanisa.
Kanisa.
Unasikia?
Yeah.
Kwa hivyo kiti cha enzi na kanisa. Endelea.
In strict justice,
Kwa kuhukumu kwa haki,
they are to be charged upon the church.
ati hizo shida zilikuwa zilaumiwe katika kanisa.
Kanisa.
Endelea.
Inasema Popery had poisoned the minds of kings.
Ati mapapa, upapa ulikuwa ume poison, umeweza kuweka sumu mafikra ya wafalme
Poison. Katika mafikira wafalme against the Reformation
wapigane na matengenezo
as an enemy to the crown.
kama adui wa kiti cha enzi. Unaona sasa mapapa akaambia wa serikali ya kwamba Uprotestanti matengenezo ni adui wa utawala wa kifalme.
Yeah.
Aha.
An element of discord that would be fatal to the peace and harmony of the nation.
Wakasema, wakadanganya kwamba mkikubali Uprotestanti kutakuja kuwa na chemichemi ya ubaya.
Yeah. Inasema it was the genius of Rome that by this means
Ati ilikuwa ni wale wenye hekima wa Rumi kupitia kwa hizi,
inspired the direst cruelty and the most galling oppression.
ati ilikuwa ni genius wa Rome ndio walikuja na mpango wa kikatili wa kuangamiza na kutesa.
Oppressing which proceeded from the throne.
Kwa hivyo kule kunyanyasa ambao kulikuwa kunatoka kunaletwa kunafanywa na wafalme ilikuwa inatoka kwa the genius of Rome.
Rome.
Ya, ni wale ambao ni wenye akili wa Roma ndio walikuwa wanachochea wafalme kuoppress wa Protestant.
Yeah.
Endelea.
Haya, turuke hiyo ingine. Hiyo.
Hiyo soma hiyo ya Great Controversy, page 269, 235,
32 235.
235.1,
Haya,
mahali nasema kuhusu Jesuit order. Hautasoma yote, nataka usome hiyo line dot 1, maana nasema kwamba shaping the policy of the nations, vile Jesuit walikuwa na hata sasa wana shape the policy of the nations.
235.1. Shaping the policy of the
Nation 235.1.
dot one ndio iko. Shaping through the Christendom.
Oh, 235.
Yeah. Dot one.
Nianze dot one.
Mahali asema shaping hapo tu katikati.
Oh, yeah, nimeiona.
Ehe.
And shaping the policy of nations,
Yeah, ati majesuit walikuwa wana shape the policies of the nation.
The nations.
Kwa hivyo wine pia ni the policies za nation, sera za mataifa ambazo Jesuit ndio wanazifanya nini? Wanazileta.
Yeah. Tuendelee.
Fika hapo.
Oh.
Uprotestanti ulileta kitu tunaita freedoms. Hebu soma hiyo Great Controversy. Na Rwanda director anataka Great Controversy ipeanwe hata kwa wote, sababu Great Controversy unajua inafunua siri nyingi sana.
Yeah.
Great Controversy, Protestantism inaletea watu, through Protestantism inaletea watu kitu tunaita Spirit of Liberty. Great Controversy page 277.1 na 281.1.
Haya, hii ni 277.1
Dot one, the police, the spirit of the liberty, 287.1.
na 287. Haya, tuanze wapi hiyo ya 277?
277.1, anza the spirit of liberty.
The spirit of liberty went with the Bible.
Ati roho ya uhuru ilienda na maana na Bible.
Wherever the gospel was received,
Popote ambapo injili ilipokelewa,
the minds of the people were awakened.
mioyo ya watu iliweza kuamshwa.
They began to cast off the shackles that had held them both slaves
Ati wakaanza kukatakata minyororo ambayo ilikuwa imewashika katika utumwa ya kutokujua,
of ignorance, vice and superstition.
ubaya na kule kuwa kuongozwa na mambo ya superstition.
They began to think and act as men
Unasikia Uprotestanti ulipea watu kitu inaitwa uhuru wa kuthink and to act for themselves.
for themselves.
Yeah.
Monarchs saw it and trembled for their despotism.
Ati watawala wakaona hiyo wakatetemeka, kwa sababu wao walikuwa wanatawala kwa kiimla.
Yeah, yeah. Twende 287,
281.1.
281.1. Inasema hapa by working upon the jealousy of the king.
Yeah. Sasa hapa ni mapapa wakafanya kazi wakatia wivu wafalme.
Umesema 2 ama 281?
Ndio hiyo 281.1.
Oh, sawa. And the ruling classes,
Na wale ambao ni watawala,
Rome had influenced them to keep the people in bondage,
ati Roma ilikuwa inawafanya weke watu katika utumwa,
well knowing that the state would thus be weakened.
wakijua kwamba wazi ya kwamba taifa litakuja kufanywa nini?
Weakened. Haina nguvu.
Kukoseshwa nguvu ama kukosa nguvu.
And purposing by this means to fasten both rulers and people
Alifanya hivyo, alikuwa anatafuta kuweka watu wote watawala na watu
in her thrall
katika gari lake ambalo ni la utumwa.
with fasted fancy hii jina ni hiyo F A Farsighted policy perceived that in order to enslave men eventually.
Soma tu tafsiri baadaye. Hiyo aliweza kuona kwamba hiyo ndio tu angeweza kuweka watu katika utumwa kwa njia nzuri.
The shackles must be bound upon their souls.
Unasikia walikuwa wanatafuta kuweka mnyororo hata katika mioyo ya watu.
Mioyo ya watu. That the surest way to prevent them from escaping their bondage
Ati njia tu ya kuwazuia waweze kutoroka utumwa wake.
was to render them incapable of freedom.
Alikuwa awafanye wasiweze kutafuta uhuru.
Uhuru. A thousandfold more terrible than the physical suffering which resulted from her policy
Ya, unasikia hizo sera bado.
was the moral degradation Deprived of the Bible and abandoned to the teachings of bigotry and selfishness. The people were shrouded in ignorance
Unasikia pia watu wakawa wamekumbwa na giza
and superstition
yani ujinga na hiyo mambo ya superstition,
and sunken in vice,
wakiwa wameshikwa na ubaya ama
sunken,
yani wametawaliwa na ubaya
so that they were wholly unfitted for self-government.
kiasi kwamba hawangeweza kujitawala.
Kujitawala.
Sasa unaona hiyo hali yote, watu kukosa kuwa na self governor ni matokeo ya mafundisho ya kanisa la Rumi ambalo linazuia watu kumuamini Yesu na kushika amri za Mungu wakiendeshwa na Roho ambayo itawasaidia watu kuwa na liberty.
Governor. Liberty.
Kwa hivyo gospel ndio ingesaidia. Saa hii duniani tunaona kuna hatari. Saa hii tunaona viongozi wakijaribu kwani serikali za dunia sasa hivi zinajaribu kuondoa freedom, especially freedom ya expression na freedom ya kukosoa serikali ambayo hata iko katika katiba. Hii inamaanishaje? Ni upapa unatafuta kutawala tena bila ili upapa kama ingekuwa shetani na unatafuta kutawala na hutaki kupigwa, utafanyaje mapema?
Bila kupigwa.
Si ni kuweka sheria ambazo zitaondoa freedoms, especially freedom ya kukosoa, ili ukisimama pale kusiwe na mtu atathubutu kukosoa.
Yeah. Kukosoa.
So mnapoona upapa ama serikali za dunia zikiondoa, zikitesa wale ambao wanazikosoa, basi wanataka kuondoa freedoms, especially freedom ya kukosoa, sababu wanajua hivi karibuni shetani anatafuta kuweka utawala wa dictatorship ambao hataki akosole. Ndio sasa wanasema kuongea kinyume na wengine ama kukosoa wengine wanaita hate, wanaita hate speech, na pia wako na mpango wa kuondoa hata uhuru wa
Hate speech. Social media.
social media. Yes, hatusemi kwamba kila kitu kwa social media ni ukweli, lakini sasa tukumbuke ya kwamba kuna adui mkubwa ambaye anatafuta kuondoa those freedom.
Ndio.
Hebu soma Great Controversy page 566.1. Na hii tunahitajika kufanya sasa. 566.1 anasemaje? The people and the money anasema the people need to be taught everywhere.
The people
566.1.
566.
Dot 1.
Protestants have tempered.
Yeah.
Protestants have tampered with and patronized popery.
Unasikia vile niwaambia Watchman, Protestanti umepatronize
But they have made compromises and concessions with which papists themselves are surprised.
Kwa hivyo Waprotestanti wa Sabato wamefanya compromise na upapa
Yeah. To see and for, surprised to see and fail to understand.
kiasi ya kwamba hata upapa wenyewe unakosa kuelewa.
Men are closing their eyes to the real character of Romanism.
Ati watu wanafunga macho kuhusu tabia halisi ya Roma
Yeah, Rome. And the dangers to be apprehended from her supremacy.
na hatari ambayo itatokea akikuwa na mamlaka.
The people need to be aroused to resist the advances.
Sasa hapa ndipo Mungu ameinua Sabato ati watu wanahitajika kuamushwa wafanye nini?
Resist
Wapige
the advances of this most dangerous foe
kuendelea mbele kwa huyu adui mkubwa, adui hatari
to civil and religious liberty.
wa uhuru wa dini na uhuru wa uraia ama uhuru wa civil liberty.
Kujieleza. Yeah.
Unasikia watu wanahitajika kufundishwa everywhere. Kwa hivyo mwenye kudhulumu lazima kudhulumu.
Lazima kudhulumu.
Hiyo inaonyesha, imeonekana wazi ya kwamba sasa ni upapa.
Na hiyo ndio kazi ya sasa njia. Saa hii tunaona upapa, serikali za dunia zikiwa chini ya mapapa wanaondoa zinaitwa civil liberty,
Liberty.
lakini hivi karibuni watakuja sasa kuondoa ile tunaita religious liberty.
Liberty.
Na nani sasa kuja kuondoa the religious liberty? Revelation 13 verse 16. Si ni huyu mnyama wa pili atasemaje? Verse 16 atasema hakuna kununua na kwa hivyo ataondoa uhuru wa ownership, uhuru wa buying and selling.
Na kuuza. Ownership.
Huyu akiwa chini ya mamlaka. Hii ni Marekani ya Kiprotestanti, state and the church, church and the state, wakishikana kuondoa freedom of worship kwa kulazimisha the mark of the beast ambayo itakuwa ibada ya Jumapili. Tuna habari ya kwamba huyu alileta Sunday worship. Upapa ulileta ibada ya Jumapili na upapa unainua Sunday kama alama ya mamlaka ya ili upapa utawale Ulaya.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani waliondoa ya Mungu ambao walimuondoa Yesu kama kichwa cha kanisa, wakaondoa Yesu kama msingi wa kanisa, kwa hivyo wakamuondoa Yesu na wakaondoa Bible for 100 of years.
Bible.
Biblia hazikuwa zinajulikana.
Inajulikana.
Kwa nini? Uhusiano wa kati ya Sabato na freedom ni gani? Na hii ni vizuri tuelewe. Sabbath is a sign of freedom. Sabato ni ishara ya uhuru.
Uhuru.
Through Sabbath keeping ni ishara kwamba sisi tunamtambua Mungu wa kweli ambaye alituumba na tulipoanguka dhambini akamtuma mwana wake Yesu akatukomboa katika utumwa wa dhambi. Na kwa sababu sasa ametukomboa na anatuendesha sasa, yeye ndiye mchungaji wetu, anatuongoza na Roho wake, anatusaidia katika kila kitu, na tuna furaha, tunampenda. Kwa hivyo sasa hatujizuii kumwabudu. Ya, na Sabato ni ishara ya kumwabudu Mungu, ni ishara ya ibada ya Mungu wa kweli ambaye ametuweka huru. Ametuweka huru. Ukisoma Deuteronomy chapter 5 verse 15, kwa nini Mungu aliambia Waisraeli waishike Sabato? Deuteronomy chapter 5 verse 15 nasemaje?
Deuteronomy
5 verse 15.
5:15 na inasema nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Utakumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri
na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono mwenye nguvu
na ya kuwa Bwana Mungu wako akikutoa huko kwa mkono mwenye nguvu
na mkono ulionyoshwa.
na mkono ulionyoshwa.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru ulishike Sabato.
Kwa sababu hiyo Bwana alikuamuru ushike Sabato.
Sabato.
Kushika Sabato, ili mtu ashike Sabato lazima awe amewekwa huru, ametoka katika utumwa.
Huru. Mtumwa.
Sasa Mungu anatafuta kupitia ujumbe wa tatu kutoa watu katika utumwa wa Hawa. Na ishara ya utumwa wa Hawa ni gani? Ibada ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Ibada ya Jumapili. Upapa unainua Sunday kama alama ya mamlaka ya.
Yeah.
So Sunday worship ndio itakuwa alama ya slavery. Hakuna utumwa mbaya kama utumwa ambao ni shetani akizuia watu kumwabudu Mungu. Mnafikiri kuna utumwa una shida huo? Mungu ametuambia tuishike Sabato, lakini huyu atasema hauwezi kushika Sabato, na aseme ukishika Sabato hakuna kununua na aseme ukikataa ibada ya Jumapili hakuna kununua na hakuna ubaya mbaya kama huo.
Sabato. Kuuza. Kuuza.
Utumwa huo ni utumwa mbaya sana. Na unafikiri sasa wale ambao watashinda alama ya mnyama ni wale watakuwa Sabbath keepers, ndio? Lakini it's more than that. Yani iko deeper. To be a Sabbath keeper means wewe pia unamtambua Mungu kama yule ambaye ndiye Bwana wako. Ndio ukisoma Ezekiel chapter 20 verse 12 na 20 nasema kwamba zitakaseni sabato zangu, itakuwa ni ishara kati yangu na ninyi kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndio.
Na sasa sisi Mungu akiwa Bwana wetu inamaanishaje? Amekuwa pia sisi tumekuwa watumishi wa ndio Revelation 7 wale ambao watawekwa muhuri ambaye ni Sabato ni wale ambao Revelation 7 verse 2 ni wale ambao ni watumishi wa Mungu ama watumwa wa Mungu.
Wake.
Na sasa sisi tunapokuwa watumishi wa Mungu ama watumwa wa Mungu, si sasa tunamwangalia Mungu kama the only master.
Ya, kwa hivyo tunaacha kuangalia na kutegemea hii system ambayo inatafuta kuenslave watu katika mambo ya social, political na religious, ya, na pia economic. Tukumbuke hivi, tukumbuke ya kwamba Waisraeli walipotoka Misri wakaacha utumwa wa Farao, wakaongozwa na Mungu jangwani. Nani alikuwa anashughulika na kuwalisha? Si ni Mungu bado? Na alikuwa anawalishaje kwa njia za miujiza? Maji alikuwa anatoka kwa njia ya miujiza. Ulinzi ulikuwa unatoka kwa malaika. Magonjwa akigojeka alikuwa anawatibu na simple remedy, na pia saa nyingine kupitia kwa njia ya miujiza. Nakumbuka walipokuwa wanaumwa na nyoka walikuwa wanaambiwa watengeneze nyoka ya shaba na waiangalie kwa imani, na yule ambaye alikuwa anaiangalia kwa imani alikuwa anapona. Kwa hivyo saa hii ndio Mungu anataka basi sio tu kuona hii yote na kukaa, lazima tu tafute kuwa watumishi wa Mungu ambao wanamwangalia Mungu peke yake kama Bwana wao, mchungaji wao, kiongozi wao, kupitia kwa Kristo wakiendeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa Kristo anakuwa nguvu yetu, hekima yetu, tumaini letu. Alafu tunashika amri za Mungu. Amri ya kwanza inatuambia Ufunuo 14:12, tunaambiwa watakatifu ni wale watashika amri za Mungu wakiwa na imani ya Yesu. Kwa hivyo amri ya Mungu ya kwanza si ni ile inatuambia tusiwe na mabwana wengine, kwa sababu yeye ndiye alitutoa katika utumwa wa Misri. So amri ya kwanza inamuinua Mungu kupitia kwa Kristo kama yule ambaye ndiye mkombozi we. Yeye ametukomboa. Na kwa sasa akishatukomboa anakuwa Bwana wetu, na tunakuwa watumishi wa, anatuajiri. Na sasa hivi tunajua kwamba Mungu anaenda kuajiri watu ambao wanaitwa 11 hour laborers ambao watasimama duniani wakati huyu mnyama na huyu mwanamke, hizi zile pembe 10 watatoana huyu mwanamke, watapeana nguvu zao kwa huyu mnyama wakiendeshwa na huyu mwanamke kwa 1 hour, one prophetic hour, one prophetic hour. Sasa Mungu anatuajiri. Mungu anataka atuajiri, tuache kufuata hawa, tuache kutegemea hawa, hii system, tuwe tunamwangalia peke yake kama our master, our employer, na tufanye kazi ya utumishi. Ambayo ni kazi gani? Tunaitwa kufanya mlimi. Soma kitabu kinaitwa TM. Sikizeni kazi gani tunaajiriwa kufanya tukiwa watumishi wa Mungu. TM 117.5.
Yeah.
TM 117.5. TM. Hii ndio kazi tumeajiriwa na Mungu. Mungu anaajiri wa Sabato
Testimony.
TM
Yeah.
117.5.
Testimony.
117.
.5.
Yeah. 117.
Testimony to ministers and gospel workers.
117.5. Inasema, as we near the close of time,
Tunapokaribia kufungwa kwa wakati, na tunaona hii ni hii. Unajua hii ndio inaelezea the close of time.
yeah,
Hii unabii 17 na 13. Endelea.
there will be greater and still greater external parade
Kutakuwa na external parade,
of heathen power.
Heathen power, nguvu za kishe.
Success. Heathen deities will manifest their signal power
Ati miungu ya kishenzi itaonyesha nguvu zao.
and will exhibit themselves before the cities of the world.
Ati hizi heathen deities wataonyesha nguvu zao katika, watajionyesha katika miji mikubwa ya ulimwengu.
Yes, and this delineation has already begun to be fulfilled.
Ati he has already begun to be fulfilled.
To be fulfilled by a variety of images the Lord Jesus represented to John, the wicked character.
Unasikia kwa mifano mingi ambayo Bwana Yesu alimuonyesha John kuhusu Tabia baya, yani tabia wabaya, wicked characters.
And seductive influence of those who have been distinguished for their persecution of God's people.
Si ni hawa wanyama basi, huyu na huyu na hawa. Hao ndio Yesu alionyesha jo. Endelea.
All need wisdom carefully to search out the mystery of iniquity
Ati wote wanahitajika hekima waweze kuelewa, kutambua siri ya kuwa. Endelea.
that figures so largely in the winding up of this earth's history,
Ambayo inaonyesha katika kuvuka kwa historia ya ulimwengu.
in the very time in which we live.
Katika sasa hii point sasa, katika wakati ambao tunaishi sisi,
The Lord has called his people and has given them a message to bear.
ati Bwana ameita watu wake na akawapea ujumbe wa kupeleka.
He has called them to expose the wickedness of the man of sin.
Amewaita wafunue siri ama ubaya, uovu wa mwana wa kuwa
Dhambi za ya wa kuasi, who has made the Sunday law a distinctive power.
Ambaye amefanya sheria ya Jumapili kuwa
Distinctive.
nguvu yake,
Yeah, who has thought to change times and laws.
ambaye amefikiri kubadilisha sheria na
Na majira.
majira na sheria.
Hiyo ni Daniel 7 kuanza 23.
Kwa hivyo sasa ni kazi gani Mungu anatuajiri kuifanya? Kufunua hiyo
Siri ya kuasi.
siri ya kuasi. Kwa hivyo tukubali kuajiriwa na Mungu, na tukiajiriwa na Mungu tutaenda kuangalia kuitisha nani mshahara.
Hakuna.
Unafikiri hawa watatupea mshahara tukiwa tumewafunua?
Hakuna. Hata watatuweka jela.
Unawafikiri hawa watakupenda?
Watakuweka jela. Na ikiwezekana wakuue.
Yeah. Sasa utaenda kwa nani akupea mshahara? Si ni Mungu tu.
Hapa saa hii Gen Z wanauliwa kwa kuandika serikali. Na je, wakati wa dini ukifika, si utakuwa mkali kuliko saa hii?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo amri ya pili anapotuambia tuabudu, tusiabudu sanamu, tukumbuke pia amri ya kwanza na pili kuna vile zinakaribiana. Anasema the love of money ni mammon.
Mambo.
Ukisoma Matthew 6 verse 24. You cannot serve two masters, you cannot serve God and mammon.
And mambo.
Na Psalms 115 verse 4 anasema kwamba, hebu soma 15 verse 4, 115.
Psalms Psalms 115 verse 4.
Sanamu za watu wa mataifa.
115 verse 4 inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
na ya mikono ya wanadamu, kazi ya mikono ya wanadamu.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Yeah.
Ni akina nani ambao sanamu zao ni? Soma hapo nyuma.
Tuwe hapa chini. Zina vinywa 6.
Hapo mbele. Sanamu zao ni akina nani? Anzia 3 hapo.
Ya 3 inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Mungu wetu yuko mbinguni.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Hebu rudi tu.
Oh, B. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Yeah. Yeah. Kwa hivyo sanamu za watu wa mataifa ni fedha na dhahabu.
Na dhahabu.
Watu wa Mungu ni wa duniani ni idolaters, wanaabudu money.
Yeah.
They are serving mammon.
Money. 12. Yeah.
Paul akasema the love of money is the root of all evil.
What is the root of
Yeah, kwa hivyo the love of money sana sana, kama sisi tunapenda fedha kuliko Mungu, basi tutakuja kujipata tunainamia sanamu za Watakaporuhusiwa kuchukua sanamu zote, tunakumbuka hawa watachukua sanamu za fedha zote.
dunia? Yeah.
Yeah, wanaenda kuchukua pesa zote na kuleta sarafu inaitwa cashless ama only digital currency.
Currency.
Kwa hivyo tusipende sanamu zao. Sasa tumalizie na hii part ya mwisho. Tunaponyanyaswa tuwe kama Yesu. Na hii ndio sasa wale ambao wananyanyaswa saa hii hawako kama Yesu. Wakinyanyaswa si wanaandamana?
Wanateta. Wanateta, yeah.
Wanateta, lakini kwa watu wa Mungu ukinyanyaswa uwe kama yeye.
Kama Yesu.
Wakati wanaponyanyasa watu wa Mungu, wanamnyanyasa Yesu. Yesu ndiye wa kwanza kufanya nini?
Kuteta.
Kuteswa. Yesu alisemaje katika Mathayo 25? Nilikuwa jela hukufanya nini? Akamwambia ni lini Bwana tulikuona? Akamwambia kwamba mlipomtendea mmoja wa hawa waliodogo mlikuwa mnanitendea mimi.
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 Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Yesu unapoteswa ujue sio wewe, ni Yesu anafanya nini?
Yesu.
Anateswa.
Paulo alipokuwa anatesa kanisa, Yesu alimwambiaje?
Mbona Paulo anitesa mimi?
Mbona wanitesa?
Na yeye Paulo alikuwa anatesa nini?
Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu. Kwa hivyo wakitesa watu wa Mungu wanamtesa nani?
Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo si ni vizuri basi wewe unyenyekee.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Isaiah chapter 63 verse 9 inasema katika mateso yote alifanya nini? Aliteswa. In all the affliction he was afflicted. Kwa hivyo to behave kama Jesus alipoteswa. Isaiah 53 verse 4 verse 7 anasema, especially verse 7 inasema kwamba, inasemaje Isaiah 53:7?
Nasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo.
Alionewa lakini alinyenyekea, hakufunua kinywa chake. Ehe. Kwamba alinyamaza. Point ni kwamba Jesus did not retaliate. First Peter chapter 2 verse 23.
First Peter 2:23 nasemaje?
2 verse 23.
Yeye alipotukanwa hakurudisha tukano, alipoteswa hakuogopa, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Yeah. Hakurudisha matukano, hakuogopa. Yeah. Kwa hivyo tunapoteswa tuwe kama Yesu,
Yeah.
tuvumilie, tuombe Mungu sana. Na kuna the parable of the unjust judge.
Yeah.
Unajua hiyo parable ya Matthew chapter 18 inaleta wakati wetu. The unjust judge. Soma
Hiyo umesema hiyo ni First Peter
First Peter 2 wa First Peter 2:23.
one verse 2 2:23.
2:23.
Hiyo ni Matthew.
Matthew 18. Ni Luka ama ni Matthew 18? The parable of the unjust judge. Soma usikie.
Verse what?
18 kuanzia verse 1.
Hiyo labda ikuwe Luka.
Ni Matthew 18 ama kulikuwa katika mji fulani. There was in a certain city a judge.
Yeah, hebu tuangalie Luka na juu Matthew hakuna. Luka 18 verse 1. Yeah, ndio nafikiria ndio hii.
Inasemaje?
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba.
Ehe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo, kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Yeah. Yeah.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani.
Kulikuwa na kadhi, judge in a certain city.
Yeah. Hamchi Mungu wala hajali watu.
Kwa hivyo hawa mkumbuke, wamechukua nafasi ya majudges na leaders, lakini hawamchi Mungu, hawaogopi binadamu.
Yeah. Yeah. Binadamu.
Aha.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Kulikuwa na
Naye kwa muda alikataa.
alikataa.
Alafu akasema moyoni mwake ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosa kwa kunijia daima.
Yeah. Ehe. Endelea.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Endelea.
Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona amani duniani?
Imani duniani.
Imani duniani?
Kwa hivyo sasa hapa tukinyanyaswa tunaitwa pia kuwa watu wa maombi sana.
Maombi sana.
Tuombe Mungu afanye nini? Afanye justice.
Haki.
Na Mungu atakuja kufanya justice. Revelation 18 verse 5 anasema kwamba watu wa Mungu wote watakapotoka Babylon Babylon itaangamizwa. Malizia na hiyo.
Nasema kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa,
Mlipeni kama yeye alivyolipa.
mkabilie mara mbili kwa kadiri ya matendo yake.
Yeah.
Ya mkamlipe.
Yeah.
Mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake.
Yeah.
Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu anakuja kulipisha. Pia tujue mateso iko na kazi nzuri inatufanyia, na hii ndio tunamalizia nayo. Daudi anasema Psalms 119 verse 67 na pia verse 70.
Psalms
Mateso yamebeba kitu kizuri ndani yake.
170
119
oh 119. 119 ngapi?
verse 67.
67. Yes, inasema kabla sijateswa mimi nalipotea.
Kabla sijateswa mimi nalipotea.
Lakini sasa nimelitii neno lako.
Ehe.
Hiyo ingine
70.
70. Mioyo yao imenenepa kama sahamu, eh?
71, 71, 71.
Oh, 71. Ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa,
Ilikuwa wema kwangu kwa Bwana nilite.
niliteswa nipate kujifunza amri zako.
Ehe. Unasikia pia mateso ni ametubebea kitu kizuri.
Yeah.
Tunajifundisha, yeah, tunajifundisha kuwa obedience.
Amri za Mungu. Sure.
Malizia na hii Second Corinthians
Second Corinthians ngapi?
4 verse 17.
4 verse 17. 4 verse 17 nasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo muda wa kitambo
tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana sana.
yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Unasikia inatufanyia
Yeah.
utukufu uzidi uzidio sana.
Utukufu uzidio sana kuwa mwingi.
Kiingereza kinasemaje?
Kiingereza inasema, for our light affliction which is but for a moment
Yeah, our light affliction which is but for a moment,
worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory.
internal weight of glory. Internal weight of glory.
Weight. Yeah.
Wale ambao watavumilia mateso haya watakuja kuinuliwa na watatembea na Yesu. Revelation 7, watavikwa na mavazi meupe na soma verse 14
Anasema hivi, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe?
anzia 13.
13. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni kina nani
Watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi?
na wametoka wapi? Nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe? Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Wanatoka katika ile dhiki ile iliyo kuu,
nao wamefua mavazi yao
wamefua mavazi yao
na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
kuyafanya meupe katika mavazi ya mwana-kondoo. Halafu
15. Kwa hivyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu,
wako mbele cha kiti cha enzi cha Mungu.
nao wanamtumikia mchana na usiku,
Unasikia, sio tu kumtumikia hapa duniani, tukimtumikia Mungu tunateswa, lakini mbinguni tutamtumikia mchana usiku.
mchana na usiku katika hekalu lake, na lenye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Yeah. Halafu
Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali yoyote.
yeah. Yes. Halafu
Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi
Huyo mwanakondoo aliye katika kiti cha enzi
atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemi chemi za maji yenye uhai,
ya atawaongoza kwenye chemi chemi ya maji yenye uhai.
Yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Basi tushukuru, tuombe, tumalize. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya kutufundisha ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho ambapo Roho Mtakatifu anaenda akiondoka duniani na wenye kudhulumu wanazidi na kudhulumu na wachafu wanazidi kuwa wachafu, lakini pia kuna wenye watakuwa watakatifu na watazidi na kutakaswa. Baba, tunaomba ushikilie pepo katika pande nne za nchi, pepo za unyanyasaji, pepo za dhuluma, especially katika taifa la Kenya. Tunaombea usaidie serikali ya Kenya waendeshe na waongoze masuala ya serikali kwa njia ya justice kulingana na vile katiba ya Kenya inasema, ili Wakenya waweze kufurahia na kuwe na amani na pia kuwe na utangamano, kuweze kuwa na hata prosperity, ili watu wa Kenya watafute, wawe na nafasi ya kutafuta ufalme wako. Tunaomba usaidie watumishi wako Baba, wafunue dhambi za Babeli, wafunue uasi wa mwana wa kuasi, wafunue, wape nguvu, tujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kufunua siri hii ya mwana wa kuasi ambayo imejaa dunia yote na uovu. Tusaidie kufunua dhambi zake, sera zake ambazo anaendesha mataifa ya ulimwengu. Tunaomba kushikilia hata mapepo ambayo pia yanakuja kuleta furugu na usaidie kuendelea kuwa na amani. Tunaomba pia mataifa ya dunia. Saa hii ulimwengu katika hali ya vita, kuna vita kati ya Israel na Iran ambayo ina threaten amani ya ulimwengu mzima. Tunaomba ushikilie ili Baba kuwe na amani duniani, ili mara kwa tatu upelekwe ulimwenguni kote. Watumishi wako Baba wapokee muhuri wako. Tusaidie, tupe nguvu mpya, tusamehe na ututakase ili tuweze kuendelea na kazi hiyo yako. Asante sana, uwe nasi na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.